Wanatoka sasa, watafika. Safari imeishia njiani kabla ya kuvuka mstari wa kati. Clatous Chota Chama Mutenga kwa MK14. Medi anamwambia njoni kati Dar City. Wakati mnatamba mlijua kwamba mnakutana naye ni Simba. Bull striker MK14 Meddie Kagere anamwadhibu kwa fimbo kali mlinda mlango Omar Hamis Pambe. Walifanya makosa, adhabu waliokutana nayo ni pasi ya Clatous Chota Chama, finishing ya MK14 Meddie Kagere. Simba akitota anasalia kuwa Simba, kamwe hawi paka. Dar City. Kennedy Wilson Juma cheza pasi ya ndani kwa Triple C, piga pasi ya kupenyeza tena ile. Hassan Dilunga amefinya. HD Hassan Dilunga amefinya tena. MK14. Dar City wanakutana na hasira za Simba ambaye amedhuriwa mara tatu. Wanakutana na kucha za Simba ambazo zimenolewa kwa muda mrefu mno. Afanye nini mlinda mlango Omar Pambe? Pasi yenye viwango vya kutosha, akafinya Hassan Saleh Dilunga kabla ya kuweka pasi yenye muonekano ng'avu na MK14 na umaliziaji wa kikatili mno. Aliye karibu na MK14 amwambie kwamba hawa ni Dar City na sio TP Englebert Mazembe. Alitamba rais wa Dar City akisema kwamba hii kweli ni dabi ya Kariakoo. Anachanja mbuga Gadiel Michael Kamagi, obstruction. Amezuiliwa njia Gadiel Michael Kamagi, kadi ya njano ikitoka mfukoni mwa Ramadhan Kayoko Etugubei. Gadiel Michael Kamagi alikuwa anachanja mbuga, lakini akakutana na kisiki cha kiungo wa ulinzi Athman Matumbo, akamwambia cha kwenda hapa ni huo mpira, mwili wako utasalia hapa. Omar Pambe akipanga ukuta wake vizuri, Clatous Chota Chama, lakini pia yuko Rally Bwalya kama ambavyo yupo Israel Patrick Mwenda. Nani atacheza hii na ataichezaje? Chama Clatous! He is back! Clatous Chota Chama in the Chama territory. Hapa ni sehemu ambapo amefanya makubwa sana kabla ya kuondoka, na wakati anarudi anaiweka alama pale pale ambapo amezoea kuiweka. Uwanja wa Benjamin Mkapa umeshuhudia mengi makubwa kutoka kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Wasikuone wewe mjinga, mlinda mlango Omar Pambe. Wamefungwa wengi sana kwa staili hii. Huyo Chama anayekufunga wewe amewatesa wengi sana hapa Benjamin Mkapa. Bao la nne kwa mnyama Simba katika mchezo huu. Wamenyang'anywa mpira, amepress vizuri sana Rally Bwalya. Bwalya ameutenga. Oh, Rally Bwalya ni nne bwana. Bao la nne akifunga RB Maestro, left foot magician. Hiki walichoingia Dar City ni cha wima, si cha kuchutama. Makali ya Simba anarejea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Alifanya pressing nzuri Rally Bwalya, akatenga mpira kwa Clatous Chota Chama na kisha kuwekewa tena na akaumalizia ukajaa kambani na kuandika bao la nne kwa machampioni watetezi Simba Sports Club. Imewekwa pasi sasa ile amejiwekea mwenyewe Israel Patrick na cross ndani, anataka kujiweka mwenyewe lakini ameutoa nje Yunus Ramadhan. Ni kona kwa Simba, mchezaji akiwa ni Clatous Chota Chama, anaiweka deep corner, ameituliza Serge. Ana dakika mbili tu uwanjani. Serge Pascal Wawa, mwite Sultan. Iliyeko kona na Clatous Chota Chama ikawekwa kwa kifua Unazagaa zagaa hivi, akautandika kwa namna ambayo mlinda mlango Omar Hamis Pambe aliona cheche kama si nyota. Serge Pascal Wawa Sultan akiandika bao la tano kwa mnyama Simba. Ridhika. Kama ni maji basi ameingia kwenye godoro, yamenyonywa tu. Tenga pasi kwa John Raphael Bocco, anawacha kwa kisigino. Dilunga Hassan kwa Chris Kope, anajitakasa, na hii inakuwa ni kama sanitizer kwa mashabiki wa Simba. Na Chris Kope Mutshimba Mugalu wanajipangusa ule uchafu wote wanauweka chini. Nilikwambia Simba hawajatosheka, hawajaridhika. Huyu Simba ni mroho sana. Chris Kope Mutshimba Mugalu akitumia vyema mpira ambao amereceive kutoka kwa Hassan Saleh Dilunga, anapeleka mateso tena kwa Omar Khamis Pambe aliyewadanganya Dar City kwamba hii Simba ni ya kawaida, arudi tena kuwaomba radhi. Huyu ni mnyama Simba.